Goja.
Ona, ona.
Hebu kidogo kidogo.
Goja. Huyu mtu anafaa kukufa.
Sawa, ndio nasema Dolo.
Sasa
Huyu mtu anafaa kukufa.
Na kukufa na
nikuulize swali,
Anafaa kukufa. Ah, wewe kaa chini wewe.
Fanya hivi Ndolo, nilikwambia sio kila kitu tunatumia nguvu.
Mi siendi, mi siendi boss.
Goja, anafaa kukufa huyu.
Unaona?
Freddy, wacha nikwambie kila
Sio kila kitu ni nguvu.
kitu tukifuatilia mambo ya serikali, hata huyu mzee atapatikana.
Unaona? Mzee gani? Wacha ngoja, fanya hivi. Ndio maana siko hata nataka kuja na wewe.
Anafaa akufe.
Unaona? Kwa nini unampa kazi ngumu?
Kazi ngumu gani sasa?
Si, wacha niongee na huyo jamaa tupate ile kitu tunapata.
Freddy, hata nyinyi mnatupea kazi ngumu. Huyu mtu anafaa akufe.
Mtu mgani anafaa kufa?
Huyu.
Wewe ndio unafaa kuishi. Kwa hivyo unanifunza kazi yangu.
Sasa ile kazi
Mimi nikutoa tukuje na wewe alafu kuje kunifunza kazi.
mimi sikufunzi kazi, lakini unaona wangetutupa kwa bahari.
Si tumekuwa na wewe hapo. So
Si wangetutupa kwa bahari.
hatujatupwa, tuko hapa.
Ngoja, usiwangetutupa kwa bahari. Tungekunywa
So tukuachie huyu jamaa ukule ama ufanye nini?
sio?
Unaona kitu tunataka hapa ni evidence na kila kitu yenye tunahitaji.
Tukuachie huyu jamaa ukufe. Ukule.
Tunaonyesha watu nini weakness yetu bwana.
Kitu tunahitaji hapa ni evidence kutoka kwa huyu jamaa
Acha ku point officer.
Unaona?
kwanza.
Kwa nini nipe nafasi niongee na huyu?
Devi, wacha nikwambie huyu mtu anafaa akufe.
Kwani
Si usikize venye Fredrick.
Sikatai, lakini
Wewe hebu nikuulize wewe,
ngoja Fred, sikatai. Ngoja, sikatai. Wewe umeona vile alikuwa anataka kufanyia kwa bahari.
si mimi nimekuwa hapo?
Huko unaona hatari?
Ha?
Huko unaona hatari?
So after kuona hii hatari, si tumeongea pale tukakuja mpaka tukafika hapa. Niachie huyu jamaa ndio tupate ile kitu tunataka.
Hapana, wakati mwingine ukifuata.
Kama ni hivyo nguvu tukikuachia hiyo nguvu hapa haitatusaidia.
Sasa unataka namna gani? Surely.
Nipe nafasi niongee na huyu jamaa.
Unajua tungekufa watu wangapi? Riaga.
Okay.
Ni mimi nilikuwa niwaue.
Tulikuwa watu wangapi?
Ni mimi nilikuwa niwaue.
Tulikuwa watu wangapi?
Tungekufa hao watu wote. Lakini sasa
Sina, unaona vitu nilikuwa nakwambia.
Tulikuwa watu wangapi? Tulikuwa watu wangapi?
nikuulize.
Eh?
Wewe Devi, tulikuwa watu wangapi?
Ukiua huyu wale, hapana.
Kuna vitu nilikuwa nimekuambia.
No.
Tulikuwa watu wangapi Riaga?
Tunataka evidence kutoka kwa huyu jamaa.
Wewe my friend, my friend. Kwani huu ni
We need
Eh?
mtu aina gani?
evidence kutoka kwa huyu jamaa.
Tutashindia hii kitu.
Si ati tutashinda kitu.
Aya, umemuua then.
Sasa okay.
Ngoja. Si atuambie basi.
Umemuua then. Hatujakuja kuua, utanipea shida. Ni mimi ngoja kwenda huko mbafu.
Si atuambie basi. Ni lakini mtafanyia kazi ngumu.
Hapana.
Ni mimi utanipea shida.
Eh? Shida gani?
Unakuja kumuua hapa, mimi sijakuja nini?
Na wewe ungekufia kwa mto.
Wewe toka hapa.
Hamjakuja hapa kukosana bro.
Kwani maisha yako ni yangu?
Hamjakuja hapa kukosana.
Oh, sasa maisha yako si yangu.
Eh? Maisha yako ni yangu.
Sasa ngoja, sasa maisha yako si yangu.
Unakuja kunifunza kazi. Kwani wewe umekuja kunifanya training?
Sasa vile tumetoka mtoni kwa bahari, maisha yako si yangu na yangu si yako.
Hebu amuka bwana. Amuka haraka haraka wewe.
Eh?
Kuja upige magoti hapa mbio mbio.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Sawa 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 boss.
Unaacha kuniita boss. Unaita nani boss?
Devi
Sawa baba, sawa baba.
Hmm? Wacha na hiyo fala.
mbona unapenda nini kupembeleza watu kama hivi?
Kwani umekuja kunifunza kazi hapa?
Unafanya kazi ngumu.
Eh?
Ona,
Sasa ile nini?
Freddy, well, sawa,
Ndolo, hapa tunahitaji tu
Fanya hivi, fanya hivi.
sikiza, ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Kama kuna ile kitu ambayo uko nayo kwa akili, uniambie.
Sikatai. Tunaweza fanya kazi ngumu hivyo, tumefanyishwa kazi ngumu huko, wanataka kututupa kwa bahari.
Hiyo kazi ngumu umefanyishwa ukiwa peke yako ama sisi wote?
So, ngoja Devi.
Tulia. Ngoja, ndio nasema.
Wakati mwingine tukifuata hii sheria sana, hawa watu wataishi kutusumbua.
Ngoja kwanza tupate information.
uliza huyu jamaa maswali yenye tunataka.
So badala tufanye hii, tuongee na huyu jamaa, tuna concentrate kusikiza ujinga zako wewe.
Sasa ni ujinga gani?
Umekuja kunifunza kazi?
Sasa hii ni ujinga, wakati tulikuwa huko haikuwa ujinga.
Guy, over, over bro.
Tulikuwa tuna communicate vizuri tukiwa kwa bahari.
Hebu niambie ulikuja kufanya nini?
Over. It is
Freddy, tutakuwa tunafanya kazi kila saa, tutakuja kugombana.
The spirit of confusion, my God, we scatter them.
Wacha kugombana na nani?
We scatter all
Meaning
Tukiwa huko tulikuwa kitu moja, tukihangaishwa kwa bahari.
this spirit of confusion, my God and my Father. Najua
ni wewe umeanza hiyo
Tukifika hapa
whatever that is
ujinga hapa.
imekuwa ni vita.
taking place there, God.
Ni wewe umeanza hiyo ujinga.
My God, my God, my God, my God, may you do it, Jehovah
Si ni wewe umeanza hiyo ujinga?
Mungu naomba
Jireh.
Kwa nini umeanza
This spirit of
usikubali waweze kukosana.
ujinga hapa sasa hii?
confusion, this spirit
No, acha kunisalimia no.
Naomba
of confusion, my
Sawa.
Mimi sitaki hiyo ujinga.
God, we scatter them.
Sawa. Kama ni
Badala ya
We are
ujinga.
tuendelee na ile kitu
here for evidence and everything,
Sawa, concentrate na
tunafanya, wewe unaanza
my
wewe, fanya vile
kunini?
God and my Father.
unafanya. Sawa.
May your
Sawa.
Unaona?
will be done, Jehovah Jireh.
Sawa.
My God and my Father, may you
Sawa Freddy, sawa.
Unaenda na hiyo nguvu my friend,
bring peace here.
Ni
ukuje uumie
May you bring peace here.
hivyo basi, nimeacha
pale.
May you bring peace here.
basi, endelea.
May the devil not take
Nimekaa kando
Wamechukua bunduki pale, mimi najua ile kitu ilikuwa inaendelea hapo najua.
control. May the devil not take control in this.
nimetulia, endelea.
We need what is we need, my God. In Jesus' name we do pray,
Give me time my friend.
Nimekupatia time.
trusting and believing. Check it, bro. Let
Nimempea time.
Wewe buda.
us handle this thing peacefully.
Nimempea time
Wewe
Let us
adili na yeye.
Don't allow spirit of confusion to
handle this thing. Ituchukue right away on.
Eh, baba unaniumiza bana baba bana.
Unaita nani unaita nani baba?
Pole boss, pole boss. Sawa sawa sawa.
Ati umesema unaitwa nani?
Naitwa Jeff.
Unasmailia nani?
Ah, mi si smile. Sura yangu ndiko hivyo.
Ha?
Si smile.
Ati unaita nani?
Naitwa Jeffa.
Nia yenyu ya kutuweka kwa bahari huko ni ilikuwa gani?
Okay.
Kaa vizuri. Acha kuniambia okay. What is okay?
Sawa boss. Sawa boss.
Naangalie huko watu wamuone.
Angalia kama
Angalia huko. Lazima watu wakuone wajue.
hata mama yako akuone pale.
Hmm? Eh? Wewe eh? Kwenyu ni wapi?
Davis, mwacha nimwekelee huyu mtu kitu
Kwetu
Kwenyu ni wapi?
ya kitu mara moja.
ni huko.
Wapi?
Freddy anapenda kushinda akipembeleza watu aina hii.
Huko huko tu kwa bahari.
Wa nini sasa?
Ha?
Kai wewe.
Kwenyu ni wapi?
Ngoja na wewe unapendanga
Kwetu ni huko huko mtaani huko.
Nataka na wewe nipigwe stress ndio
zingine.
Mtaani.
Yeah.
ufurahie ama unataka
Eh?
Chukua basi.
Alafu nikuulize
Yeah.
Alafu huku mnafanya kazi na kina nani?
Huko tunafanya kazi na wafalme huko.
wewe sasa,
Wa?
Nimeacha Freddy.
Wale wenzangu wale maskari.
Nimeacha.
Askari ni kina nani?
Wale mabaharia.
Wale mafishermen. Yeah.
Ndio mnafanya na wao kazi.
Yes.
Kazi ya kufanya kazi ni ya kufanya nini?
Kazi ni ya kubeba watu huku na kuwapeleka huko na ile boti.
Wapi? Wapi? Sisi tulikuja, tulikuwa tunataka mtupeleke huko, tulikuwa kama customer. Kwa nini mlikuja na hiyo idea ya kutugeuka? Mlikuwa mnatujua before?
Ya, wajua tuko na mfalme wetu mwenye ambaye tukibeba watu tunampelekea huko, anaenda fanya kazi huko.
Kwa nini hamjatupeleka kwake? Kwa huyo mfalme huyo?
Yeah, sababu nimeona pia yani hatuelewani sasa ikabidi na wale wenzangu.
Hamuelewani na nani? Mlikuwa mnataka aje? Wewe ulikuwa unataka aje na wao walikuwa wanataka aje?
Okay, hao walikuwa wanataka tuwapeleke kwa mfalme, lakini sasa mfalme naye alikuwa hayuko. Unaona? Eh? Yeah.
Nataka uniambie kitu ina make sense. Kwa sababu at the end of it ukinidanganya vile vile unanidanganya, wewe mambo yako tunamaliza tu hapa. Tunamalizana tu hapa. Sisi tuende zetu na wewe ubaki ukiwa unaendelea na hiyo ujinga yako. Tunaelewana? Eh? Uacha nikuulize hivi. Nilisikia mkitaja Bravo pale. Bravo ni nani?
Bravo yule, Bravo ni bosi wetu mwenye ambaye waga anatupea kazi, tunabeba watu tunawapeleka kule Magomeni kule.
Kazi ya kufanya nini?
Yeah, alafu tunawarudisha. Yeah, hizo ndo kazi Bravo waga anatupea hizo. Yeah.
Mkiwa wangapi?
Okay, tukiwa watu kama watano hivi, wanne. Yeah.
So sisi tukikuja pale mkiwa vile mlikuwa mnatuongelesha pale, ulikuwa unatujua?
Okay, kusema ule ukweli, mimi ilikuwa hatuwajui,
Mlikuwa mnatujua?
ilikuwa hatuwajui
Wakati mlikuwa mmefika pale, wale wenye wametoka wanafanyanga kazi wapi?
wale wanafanyaga kazi kwa bot, kwa ile bot ile yenye tumewabeba nayo. Yes.
Mnafanya kazi pamoja na wao.
Tunafanya kazi pamoja na wao na
Nataka kuona huyo mfalme, mfalme yako wapi? Nataka kumuona.
ya mfalme. Sasa wale yule, kuna mwenzangu huyo, kuna mwenzangu ndo anajua mambo yao mfalme sana, yeye ndo waga yuko karibu.
Mkichukua watu wao wenye unasema unawapelekea wafalme, sijui mfalme. Kazi yao na hawa inakuanga ni nini? Haja ya mfalme na hawa watu ni nini? Mnafanyanga na hawa watu? Mnafanyia watu nini mkiwapeleka huko?
Hawa watu mfalme waga anasema tuchukue hawa watu tuwapeleke Magomeni, alafu wakafanya kazi, wakimaliza kazi tunaenda wachukua tunawarudisha
Unafanya kazi ya aina gani huko?
huko. Sasa sijajua anafanya kazi gani, sababu mi kazi yangu ni ya boti.
Wewe ulijuana aje na huyo mfalme?
Mfalme tulijuana tu hapa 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 Malindi, hapa hapa baharini hapa.
Wapi ndio mlijuana na yeye?
Akatuajiri kazi, sasa tunamfanyia kazi
So hiyo ndio ile kazi unafanya kila siku. So nataka kufanya hivi, tufanye hivi.
ya kubeba watu.
Sisi tukiwa hapa tunataka kuona huyo mfalme, na sana sana huyo mfalme sio muhimu sana kwetu. Unajua Baba Dave, ni watu wangapi wamewekwa huko kama wafungwa?
Mfalme Baba Dev.
Wangapi wamewekwa huko?
Wengi sana. Wengi sana.
Wengi sana. So ni wewe unawapeleka huko?
Sisi ndo waga tunawapeleka huko, mimi na wale wenzangu tunawapeleka huko. Yeah.
Do you think you have the right to stay?
Yeah, sababu mi sinaishi huku.
Unasemaje?
Kuna kitu
Mi si niko huku.
Nimekuuliza wewe.
huyu jamaa tuambie.
Nimekuuliza wewe. Ha? Wajua kupata mtu mwenye atakuongelesha hivi tena siku ingine itakosekana. Tunaelewana?
Sasa mimi tafanya hivi, mimi nitawapeleka kwa mfalme. Yeah.
Utanipeleka kwa mfalme.
Tawapeleka kwa mfalme.
Alafu
Yeah. Tawapeleka kwa mfalme.
utanipeleka kwa mfalme. Then nataka kujua huyu mzee ambaye mlikuwa mmepiga video, nani alikuwa anachukua hiyo video mkatuma hiyo video wakiwa pale kwa Kware, wakiwa wawili au ndio unataka hao wawili wako wapi?
Hao wameingia huko kwa maji huko.
Unaweza sio hao wale walikuwa wamepiga picha kwa nini kwa Kware walikuwa wanafanya na Bravo.
Wale watu sasa wale wako huko kwa bahari huko.
Wacha kuniuliza maswali, nataka kujibu swali nimekuuliza.
Wako huko kwa bahari.
Wako wapi?
Si wako huko kwa Magomeni kwenye waga tunapeleka wale watu. Yeah.
So wewe unaweza ukatupeleka huko?
Yeah, mimi naweza wapeleka.
Utatupeleka na njia gani?
Sina boti. Huko tunaendaga na boti.
Wewe tena, wewe tena.
Eh.
Huyu ataenda kutuangusha kwa maji huko huyu.
Na nani?
Ha?
Wewe tena tuende na wewe pale kwa maji mahali mlikuwa mnajijaza.
Trust me at your own risk.
Nitawapeleka.
Ati nini?
Mkubwa, mimi trust me.
Nani unaita mkubwa?
Hakuna mkubwa wako hapo.
Mimi ni mkubwa wako mimi.
Yeah. Mimi nitawapeleka, mimi nitawapeleka.
Unajua kiatu uonja aje wewe?
Mimi nitawapeleka.
Unajua kiatu uonja aje wewe?
Mimi nitawapeleka boss.
Fanya hivi.
Walai mkubwa.
Unaona huyu jamaa hata ana stress, anacheka tu because
Ako sawa, yako sawa.
Huyu jamaa unaona mpaka vile ana smile kuna kitu anajua.
Nitawapeleka, mimi nitawapeleka.
Na hivyo unaona hivyo vile anafanya ndio tutapata ile information tunataka, unaona?
Aje ifike hapa mtu ana smile mambo serious kama hii. Huyu mtu kuna kitu anajua.
Nitawapeleka mimi, nitawapeleka.
Ndolo kuna ile kitu inakuanga. Unaona hivyo vile huyo jamaa anaongea. Hata uwe umekasirika kiasi gani ama imekuwa aje? Eh? Ukiact haraka sana ya kumuua ama kufanya nini, you will not get whatever you want.
Sio kureact haraka. Imagine nilikuwa nataka kutupa kwa bahari Freddy.
But for God hawajatufanya hivyo, unaona, hawajatuangusha pale, tumekuja.
My friend, can you imagine tulikuwa how many were we? Imagine vile tulivyo tulikuwa maji.
Unaona? So kitu kama hiyo tutaongea na huyu jamaa, unaona?
Ukiimagine kitu kama hiyo alafu unaona kama mimi ni mbaya Freddy surely.
Nisikize tu, nisikize tu. Itaenda hivyo Mr. Riaga na tupate ile kitu tunataka. Ni sisi kuna tunataka kitu. Na hiyo kitu yenye tunataka haiko hapa sasa hii na sisi. Na isaenda hivyo uone naenda slow, bado naongea na yeye, bado na entertain sijui nini. I know what I'm doing. Kwa sababu najua at the end kila kitu itakuwa sawa.
David, acha nifanye hivi. Sawa Freddy.
Hata unajua pia kuna kitu moja Doro nataka nikwambie.
Unaona? Unaona?
Mr. Fredrick ashaniambia. Wakati unaenda pahali usiseme the exact place unaenda. Pia sikiza hiyo. Utakuja kujua ni kwa nini.
Unaona?
Sasa mimi nimefanya hivi. Nimefikisha hapo, uendelee hiyo ingine nitakusaidia ile sasa utakuwa unahitaji. Kwanza deal na yeye.
So my friend,
Yes.
Mi nataka ikiwezekana urudi uendelee na kazi yako, si ndio? Si ni kweli? Na wewe nitafanya tu hivyo after umenionyesha wale watu ambaye nawahitaji. Wale watu umepeleka pale.
Nitakupeleka mimi afande, mimi nitakuonyesha
Wewe sio wewe utaendesha hiyo boat.
hiyo boti ya.
Hiyo boat nitajiendeshea.
Yeah.
Unaona? Ni mimi nitabeba, usifikirie sijui kuendesha hiyo boat.
Okay, sawa.
Najua.
Sawa.
Na nitakuweka, nitakuwa nimekufunga nikikuweka hapo ndio unionyeshe mpaka kwenye tunaenda. Na kama ukifikiria ni uongo, ha? Then tumalizane saa hii. Sitakuwa poa.
Nitakupeleka.
No, wacha tumalizane, wacha tu tumalizane saa hii.
Nitakupeleka. Nitakupeleka mheshimiwa, nitakupeleka.
Wacha tu tumalizane.
Mkubwa, nitakupeleka, nisamehe, nitakupeleka. Nisamehe, wallahi, nitakusamehe, nisamehe.
Ukifikiria ni uongo, wacha tufanye nini? Wacha tumalizane hapo.
Nitakupeleka, nitakupeleka. Nitakupeleka. Kwa mfalme nitakupeleka.
Wewe umefanya kazi na huyo nani mpaka nini kwa muda gani?
Okay, sasa hii tumefanya kazi kama miaka 10 hivi.
Miaka 10.
Yes.
Ukiwa unafanya hii kazi, watu wa familia yako wanajua unafanya hiyo kazi?
Hata hawajui.
Eh?
Hawajui.
Sasa huyu jamaa mtashinda hapa Freddy surely. Masaa hii maswali ni mingi sana. Simuwekelee kitu.
Hawajui. Nitakupeleka mkubwa, nitakupeleka kwa mheshimiwa.
Simuwekelee kitu. Hizi vitu kwani ni za nini? Si ufanyishage.
Simu yako iko wapi?
Pia hata nataka simu yake kwanza.
Nitakupeleka kwa simu yangu nimeacha huko kwa
Iko wapi simu yako?
Freddy huyu jamaa
boti.
Wapi wapi?
siwekelee kitu.
Kwa boti huko chini, huko chini.
Umeacha wapi?
Freddy leta hii kitu mwekelea.
Bot gani? No, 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 ngoja.
Wekelea huyu mtu hii.
Wacha, wacha, wacha hiyo mchezo.
Wekelea huyu mtu hii saa kitu bwana. Ni wa nini?
Wacha, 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 wacha mchezo.
Tulia kwanza.
Eh? Ni wa nini?
Wacha mchezo. Wewe nikuulize. Eh?
Si mnipee hii kitu niwamalize wote.
Hiyo simu yako iko wapi?
David tutashinda hapa anaulizwa maswali mingi, anapeleka Freddy
Simu yangu nimeacha huko chini.
Hmm?
hivi, anampeleka hivi.
Nimeacha huko chini
Alafu tutapata
Hmm.
simu yangu ya.
next information wapi?
Si tumemuona huyo mwingine amehepa na
Umemuua.
Senior.
Wacha nikwambie
shati, si ndio tutashughulika.
Eh?
Freddy, wale watu husema tuende mission na Doro.
Eh. Hmm.
They really wrong us. Sasa hii ni maneno gani? Unasema tumuue.
Wewe nilikwambia mimi sikuwa
Tutajuaje?
Ule mwenye amekimbia hana shati, si tumemmark.
nataka kuongea, nilikwambia hivyo. Atakuja hapa kudisrupt sijui kufanya nini.
Huyo ndio tutahunt.
Utamtoa wapi?
Utamtoa wapi? Wewe unajua kwenye yako.
Utamtoa wapi? That is the question.
Tufanye hivi Mr. Doro.
Hivyo vile unasema ni ukweli na ni mzuri, lakini utamtoa wapi?
I think unaona kitu ya maana. Kitu ya maana kwa hii. This man anafaa apelekwe shule asome investigation.
Hmm?
You can be a good of help, but you need some knowledge. Na nita make sure umeenda shule.
So usomee
Wewe unataka kuamuka uende wapi?
Ah, siendi mahali.
Kaa chini, kaa chini.
Ah, mi niko baba, niko, siendi mahali.
Kaa chini. Kaa chini.
Doro lazima atapelekwa shule. Somee
Siendi mahali. Mi niko, siendi mahali.
ama miaka imepita.
So ndio nawaambia.
Huyu jamaa mkubwa.
Hmm?
Kirudi huko Nairobi, wacha apelekwe shule.
Hmm? Nani anampeleka?
Ni 2 years.
Haina shida, but ile kitu iko. Mi sitaki mtu kuni interrupt na ile kitu nafanya. Unaona? Najua ile kitu imenitoa pale nikuje kufanya huko. I know.
Doro, hii
So give me, you people give me, should give me time.
I have the gun but siwezi shoot.
Unaona? Just give me time.
Ningewashuti tukiwa kwa mto. Si ujiulize maswali mengine.
Hmm?
Ningewashuti tukiwa pale.
Pale upige mtu mmoja mkilete drama ile nini sio treble ingeanguka upside down.
Si nilikuwa na hiyo chance hata ya kuwapiga risasi waanguke huko. Lakini tungekufa. Saa hii unaambiwa tuwezi muua.
Hatungekuwa hapa. Hata ni vibaya tukiagi mbele ya mtu kama huyu. Oye.
Bro, si utuambie kitu tunataka kusikia.
Hmm?
Yes.
Hmm? So hapo tukitoka hapo unatupeleka hapo.
Mimi nimewambia kwa mfalme nitawapeleka kwa mfalme.
Eh?
Fred.
Ni dakika ngapi?
Yeah.
Freddy.
Ehe.
Naona hivi.
Kama 2 hours.
Ndio umpeleke pale mnampeleka.
Mm.
Sio boti tumeacha pale.
Mm.
Wenzake wanaweza kuja na waichukue. Twende tufungue hiyo engine. Twende tufungue hiyo engine.
Hiyo itatusaidiaje?
Na kama ni ya kuandikwa wameandikwa.
Hiyo engine.
Unaona mwenye hiyo kama ni kuajiriwa wameajiriwa, mwenye hiyo atatutolea wengine wanafanyanga kazi na hiyo.
Hakuna mtu atakuja mwenye hiyo engine kukuja kutafuta hiyo kitu, kwa sababu kama wanafanya kazi na hiyo, wanafanya hiyo kazi na hao watu wako na pesa, wataweka tu ingine na waendelee.
Lakini hiyo kazi basi, sikiza Freddy. Lakini hiyo biashara yao tukifungua hiyo engine itakwama. Kitambo wanunue kitambo wanunue boti
Bravo ako na boti ngapi?
Si tu concentrate na
ingine milioni 2.
Unaona?
huyu, tu concentrate on
Eh?
Bravo ako na boti
huyu
Hmm?
ngapi hapa?
jamaa kwanza.
Hmm?
Bravo. Bravo kona boti mbili.
Mbili.
Yes.
Boti moja ni milioni 2. Hiyo biashara ilale, hiyo engine zifunguliwe. Deal na huyu mtu haraka.
So ni kumaanisha kazi yenu inakuanga ni kukuja kuchukua hao watu wamekidnapiwa mnapeleka wapi?
Naona wanajifanya hapo wanatafuta customer customer nini?
Tunawapeleka huko Magomeni huko.
Deep sea.
Yes, deep sea huko.
Wanakaa huko na boti.
Yeah.
Wanakaa huku wakiwa kwa boti. Saa zingine wanarushwa nje.
Ah ah. Wanaenda kwa island huko, deep sea huko.
Mm.
Kwa island wanafanya kazi huko.
Mm.
Yeah. Kabisa.
So
So hapo ndio unataka kutupeleka
Hii ndio inafanyanga hiyo
Eh,
ama unataka kutupeleka wapi?
kazi. Freddy,
tutawapeleka huko.
Hmm?
hiyo deep sea unaona pale tumepelekwa.
Mm.
Hii boat ndio sababu nasikia nikwambia ifunguliwe engine. Hiyo biashara yao kwanza walali. Kitambo watafute milioni 2 ya kununua ingine.
unaweza tuonyesha hiyo boti ingine?
Hiyo biashara yao imelala.
Ile kitu najua Ndolo. Unaona sisi tukitaka tuwe kwenda pahali ama tukitaka kitu kama sasa tunahitaji gari, we have to struggle ndio tupate hiyo gari. Na hiyo situation yetu ni tofauti na hawa. Wao watu wale watu wana sponsor, hiyo sio kitu kwao, 200,000,000. Hiyo sio kitu najua wanaweza, hata najua kuna spare zingine.
Na si tusiharibu, na situfanye hivi Freddy.
Huyu mjinga anaweza kwambia. So
How do you know boti iko pale Ndoro?
Situharibu ile kitu.
Maybe hata ishaenda.
unaona? Unaona? So tukirudi pale kwenye tumetoka kwenda kuharibu kufungua sijui nini, hao watu wako na pesa wanafanya pale. Sio kama sisi tuna struggle. Hata unaona vile tumekuja huku tume struggle, umeongea na watu, tumeitwa majina.
Sasa Riaga,
Unaona? So
Kitu inafanyika tena. Unajua wale tayari washa epa, si ndio?
fanya hivi Juma
yeah.
To mean Baba Senior Dev na Jared wako in danger right now because washajua tuko hapa.
Mm? Yes, yes.
So to mean we should make quick decision, tuone kitu huu jamaa atatufanyia, hata kama tunaenda
Hiyo mfalme
gari sasa ndio tunahitaji. Gari.
na boti yetu pia.
Gari.
Hatuwezi amini hao vijana tena huko.
Hey, hey.
Gari.
na huyo mfalme.
Tuwezi waamini.
Umejua sasa hivi pia unafaa kukua, tukuwe na security and
Juu tumeanza hivyo na wanajua tuko hapo, unaona?
Ujue kwanza, mjue saa hii vile masaa inaenda.
Na tuko na watu wao, tunafaa tuwa mapema kabisa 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 kusaidia wale majamaa.
Freddy, kidogo kidogo tunakuomba, ujue vile masaa inaenda tunaweza kosa gari.
Unaona? Hmm?
Tunafaa saa hii kushughulika vile tutapata pesa ndio tutafute gari. Unaona? Juu sasa tukiendelea kukaa hapa, giza inaendelea kuingia. Tena uone hapa wakiwa vile kama mob. Unajua watu inakuanga kirende kubwa sana. We need a vehicle.
Najua wanaitana saa hii.
Sasa hii ni gari tunafaa kuwa tunajua vile pahali itapatikana. Na
Freddy,
Hmm?
pesa, eh?
wewe endelea kuchunguza huu jamaa.
Simu yako iko na credo, ulinunua credo?
Dave,
Ulinunua credo wewe?
wewe endelea kuchunguza huu jamaa.
Lakini naweza kuwa Ndiyo.
Devi, kuja.
Hebu
No tu.
unaona wanaume watano pale.
Angalia angalia.
Sasa unaona wameanza kuchungulia huko sasa.
Leta leta.
Unaona vile nakwambia?
The reason why nilikuwa nakuambia
Twende hivi.
Hmm?
tunafaa kutoka hapa.
Twende hivi.
Unaona sasa vile nakwambia?
Twende hivyo, si ndio?
Twende hivi.
Wewe amka.
Unaona wameanza kuchungulia.
Rudi.
Amka wewe.
Nini warushe?
Niamke.
Ha?
Ni kama wako na bunduki ama?
Ngoja ngoja, usitoe hiyo yako kwanza.
Eh?
Mtu asijue uko na bunduki akiwa mbali.
Wacha fikiria una ndio akafika ile nini poa.
Si unaona? Hebu ona, ona.
Naona yule anafanya nini?
Si yule jamani yule.
Unaona, angalia, angalia, angalia. Unaona vile wanafanya pale? Hebu tuende hivi.
Ende.
Devi, unajua kuna vitu zingine hatufai hata kuongea mbele ya huyu jamaa.
Boss, kwa nini usiniambie ukweli ndio
Kuna vitu mingi hatufai kuongea mbele ya huyu jamaa. Huyu jamaa hatuachilii.
tuachane na amani?
Sasa hatuachilii.
Ha?
Mimi nitakwambia ukweli kulingana na vile ninavyojua.
Unajua tunaweza kuwa hivi na jamaa maybe ako hata na microchip.
Ha?
Nitakwambia ukweli
Ha?
Mkubwa.
kulingana na vile ninavyojua.
Huwezi kosa microchip.
Ha?
Uko na microchip?
Toa hizi vitu.
Tunaweza kuwa tunaongea na jamaa ako na microchip ina mkono
Hakuna
Toa.
kila kitu kule.
microchip. Sina microchip.
Yeah.
Wewe unafaa unyolewe ndio upigwe risasi ukufe huko.
Ulize swali.
Yeah.
Sina microchip.
Wewe naonanga unakujanga huko Mombasa man. Kuna mtu anaweza tuwaisha gari man. Tafadhali tuongee na mafans tuwaambie watu support tu kwa sababu tunaumia.
Mi najua kuna mtu anaweza tu support na gari
Inaweza kuwa kama how much?
inakuanga ni 5000 lakini anatakanga 3 days. 3 days.
Hebu kama.
Wewe. Wewe.
Yes. Ambia.
Senior, mmeamua aje?
Yes. Mkubwa. Tunajaribu kudiscuss eh. Tupatane pale tuongee kimoja.
Gari.
Hebu Dolo nishikie huyu jamaa.
Yes.
Yes.
Doro atakuja hapa.
No, wacha Dolo ashike huyu jamaa.
Sasa mkubwa, unaweza kuwa na dhahubiri hapo. Nimeona kuna fan amenipromote na 1K na Giaga najua haiwezi kosa kadhao. Tunataka tutafute gari kama ni leo tu. Unaonaje?
Sawa, nitaweka mafuta ama.
Itakuwa sawa.
Utaweka mafuta ya pesa, utaweka mafuta, so tutafute gari.
Teka tu ile kidogo yenye itapatikana.
Yeah.
No problem. Sasa tutafanya aje?
Umesema ni how much?
5K per day.
Ni gari aina gani?
Sini tu hizi inabeba watu watano.
Huku 5K na gari zinatoka huku bro. Siku ni Mombasa, zinafaa ikuwe bei rahisi.
Inakuanga hivyo. Inakuanga hivyo. And then umejua wanataka za deposit za 3 days. Nyuma umejua tunafaa tuna waste time hapa hivi. Umejua hata tunafaa hata tunajua mali tunalala and everything bro.
Juu hata shida ni hiyo gari.
Wameanza kupanda huku bro, wale wako na risasi bwana,
Shida ni gari. Unajua tungepata gari huyu jamaa tungeenda nayo mbali.
wameanza kupanda juu,
Tuende pale, lakini tukishapata huyo mfalme huyu nammaliza. Unaona? Lakini tukimmaliza sasa bado tutakaa kwa giza. Hata ni Mungu ametusaidia.
hatuwezi maliza.
Tukimaliza huyu tutabaki kwa giza na tutakuwa na kazi ngumu, unaona? So kama iko hiyo nini, umepata unaweza chukua gari, nitaenda kuweka hiyo mafuta hiyo ya 2K.
Doro, kuja mkubwa, wacha tusikie Doro ako na ngapi, mimi anaweza kuwa na dhao mbili.
Alafu Dave, si umejua Dave, unajua?
Wewe muona watu pale waanza
Okay.
Ona Dave.
kuchungulia. Na nyinyi mnapoteza muda hapo.
Hebu ona, ona.
Unaona wapanda huko juu. Unaona wale wapanda huko juu.
Director, onyesha watu bwana.
Director anawaona.
Dave, alafu unajua shida ingine tunaweza kuwa tuna waste a lot of time hapa until wachange hata location, upate baba yako tena amepelekwa sijui wapi.
Wana mtu anapanda huko juu achungulie na grupu ya huyu sasa. Ona mtu huko. Ona mtu huko.
So, mko sure babangu ako hii huku.
Ako huku.
Kwa hiyo Island
Ako huku.
Mimi nakwambia.
wanasema, si ndio?
Ha?
Yes.
Hiyo Island wanasema.
Ako huko. Mimi nakwambia.
Doro, dakika moja.
Piga magoti, unasimama aje, unapiga magoti.
Sawa baba, sawa baba.
Sasa Doro, tunajaribu kukusanya pesa tuone kama tunaweza pata ya kukomboa gari hata kama ni leo.
Sawa mheshimiwa.
Ndio at least unajua huyu jamaa pia kutembea na yeye huku kwa barabara hivyo.
Si unajua sasa basi tungefanya namna hii. Kuanza kutafuta pesa akiwa hadharani hivi, hiyo ni muhadhara.
Nimalize. Nimalize.
Na watu wake unaona wameanza kuchungulia kule. Wewe ungechukua simu yako, tafuta credit, pigia watu kadhaa.
Wale watu wanafanya kazi wakiletwa
Kama credit itapatikana. Unaona? Juu hii masaa hata kuna uwezekano wa kukosa pesa tena tuanze kukaa tumeficha mtu na ni hatia.
fanya kazi kule mfalme.
Unaona? Akiwa kwa mikono yetu.
Wale watu hatuwaui, tunaenda
Unaona? Ha?
So mimi nitabia tu mafans watu support
tunapatiana kwa mfalme
Hebu tembea na mguu,
Ha?
sababu tunaumia.
na nini na magoti, piga magoti chini.
na magoti. Hapo kuna mawe baba,
Ndio tuweze ku
Ha?
baba, baba.
Amka. Unakaa hapo magoti.
Hmm?
Tembea.
Ni aje vizuri Riaga?
Unaonaje?
Tembea na magoti.
Hauna dhao mbili bro, kwanza tujiokoe. Unajua better tupate gari,
Mesaji kaa comfortably hapa.
Hivi unaniitisha pesa na unakumbuka mimi hata nikikuja live ile
tuambiange tuko na gari.
Ah, tuachane na hizi story mingi.
ulikuwa.
Story mingi ni kama tunahitaji support bro, tutaongea na mafans wa mahali wataweza bro, mahali wataweza, na tuache kupoteza wakati hapa hivi, tuone what we can do next.
Wale watu tunawaleta mfalme, tunawaleta hapa
Yeah, so people, so fans, we need your support.
Sasa huyu mtu hebu nikuulize Riaga, Devi, mnaonaje huyu mtu? Eh?
Huyu anafaa kuuliwa after tumepata mfalme.
Huyu anafaa kumalizwa. Mimi hata nilikuwa nataka nishike bunduki.
Sasa ukimaliza mfalme utamtoa wapi?
Hao watu wote kwanza, yule mwenye alikuwa anabeba sijui nini Bravo
Mimi nilikuwa naona hivi, isipokuwa ni masaa imeenda na mvua naona ni kama imeanza kunyesha. Nilikuwa naona tungeshika dereva wetu mwenyewe sisi, wacha huyu.
Muamue haraka haraka simu. Time time.
Tutafute dereva mwingine. Huyu tufunge tuweke kwa hiyo boat. Dereva ambaye hajui nini inaendelea. Unaona? Aende huyu atueleze pali mzae yako. Lakini unaona sasa mvua imeanza kunyesha. Wao wataenda kumficha. Hiyo ndio sababu nilikuwa naona mimi ninasema kuna haja kusemea jinga kama hii.
It's a good point, lakini ni poa pia kuanza kufuatilia venye tunafanyanga, tunatafuta solution. Tunaweza mumaliza tena pale utaenda kushika nani? Unajua nani?
Unajua the moment sasa tuna delay na yeye hapa saa hii already.
Sasa tunafaa tutafute gari, tuende tutafute.
Sasa nani anaweza tutumia kama ngirimbao suari?
Mkubwa, hauwezi ongea na polisi wa huku bana, watu saidie.
Sina. Mwache kunini, wajua
Swali.
Ona senior,
sasa hiyo nitampeleka huyu, sina simu hapa sasa hivi.
senior, tutafanyaje? Hata kama ni kuingia live, tutaingia live baadaye. Sasa hii tuangalie jinsi ambavyo tunaweza tunao
Mr. Riaga.
Tunaweza tumia duthi, tuisimamishe wapi?
Wewe nduthi aje ubebe gaidi na nduthi Devi.
Sasa tutafanya nini?
Fanya hivi, usiongelelee kwa kamera pale mtamuweka. Nyinyi mfanye ni mzime kamera, tujadiliane pale utamuweka, twende tuingie live simple.
Itabidi tu tuambie watu.
Si ndio?
Director, zima kamera and then tuone vile
Mzime kamera, mzime kamera, alafu twende tuingie live, lakini isisikike huyu tumemweka wapi.
Director, hiyo
Ndio anaweza kujua hapo. Kitu kama hiyo. Eh?
by the way.
Si ndio kitu kama hiyo?
Yeah, so my people,
Mzime hiyo kitu.
tunawaomba tu muweze kutushikilia. In case you have something, support us, support this mission.
Mimi nitafute
It is a very hard mission, tafadhali. Please support us. Our number is 0707 967 032.
You see, hiyo part yangu na.
May God bless you.